Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, Mfalme Zumaridi ana siku chache tu tangu alipoachiwa huru baada ya kukaa gerezani kwa muda wa mwaka mmoja, na mwaka haukufika. Alikuwa amebakiza siku 11 tu afikishe mwaka mmoja kutokana na hukumu ambayo ilikuwa inamkabili, lakini at the same time aliweza kufutiwa mashtaka yake mengine, na sasa hivi amekuwa akiendeleza kufanya ibada zake ambazo alikuwa akizifanya hapo awali, na kilichokuja kuwashangaza wengi, na hiki ndicho ambacho kina trendi kwa sasa kunako mitandao mbalimbali kijamii, ni baada ya Mfalme Zumaridi kudai ya kwamba atamrudisha marehemu Steven Kanumba na kuacha watu midomo wazi. Nikukumbushe tu kwamba hii siyo mara ya kwanza kwa Mfalme Zumaridi kudai ya kwamba ana uwezo wa kumrudisha marehemu Steven Kanumba. Kipindi cha nyuma huko, hata mama yake mzazi na Steven Kanumba alisha kwenda hadi kanisani kwa Mfalme Zumaridi akafanya ibada, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa. Kipindi hicho pia alidai kuwa anaweza akamrudisha marehemu Steven Kanumba, akamtaja Amina Chifupa na watu wengine kwamba yeye anawaona na akiamua kuwarudisha anaweza akawarudisha. Lakini siku zikaenda, mwisho wa siku mama yake na Steven Kanumba akawa amekasirika kutokana na maneno hayo kwamba ana uwezo wa kumrudisha marehemu Steven Kanumba, lakini hakuna jambo lolote ambalo alikuwa amelifanya. Na baada ya serikali kusitisha ibada katika kanisa la mchungaji Diana Bundala ambaye ni maarufu kama Mfalme Zumaridi ambalo lipo jijini Mwanza, mama wa star Steven Kanumba marehemu Flora Mtegoa alielezwa kufurahishwa na kitendo hicho cha serikali kulifungia na kusitisha ibada kwenye kanisa la mchungaji Diana Bundala ambaye ndiyo Mfalme Zumaridi. Sasa akizungumza na waandishi wa habari, Mama Kanumba alisema aliumizwa mno kama mzazi baada ya mchungaji huyo kumwambia mwanaye Kanumba yuko sehemu fulani, halafu alipofika sehemu hiyo hakukuta chochote zaidi ya kumpa maneno ya kukiri uongo kwamba atangaze amemuona marehemu mtoto wake. Na Mama Kanumba akawapongeza viongozi wa serikali kwa kumfungia Zumaridi, kwa sababu najua kuna wengine wamepitia changamoto kama zangu za kujua kwamba wanakwenda kuwaona watoto au ndugu zao ambao wamefariki dunia, halafu wakifika hakuna chochote. Kiukweli inauma sana, alisema Mama Kanumba. Na Mama Kanumba aliongeza kuwa kitendo cha kanisa hilo kumpinga Mungu ndicho kilimuumiza mno na kushindwana na Zumaridi, kwani alipewa masharti ya kuinama na kumsujudia mchungaji huyo. Na nikukumbushe tu, amekuwa akijiita kwamba yeye ndiye Mungu wa duniani. Anasema, nilishindwa kabisa kumsujudia, sikuweza kumpinga Mungu wangu. Nina imani kabisa watu wengine wamepotea, alisema Mama Kanumba. Kwa muda mrefu kanisa la Mfalme Zumaridi limekuwa likilalamikiwa kupotosha misingi ya dini ya Kikristo, hivyo kufungiwa kwake kuliweza kuibua shangwe kubwa kwa watu wengi sana. Sasa juzi tu kaachiwa, amerudi tena kanisani, na katika ibada aliyoifanya juzi ameweza kuzungumza tena kwamba ana uwezo wa kumrudisha marehemu Steven Kanumba. Hiki ndicho ambacho kina trend kwa sasa mitandaoni, na ni jambo ambalo limekuwa linawashangaza watu wengi sana, kila mmoja akitoa maoni yake. Ni kwamba hajakoma tu, mbona hata mwezi hajamaliza tangu alipoachiwa huru, lakini ametoka na kuanza kuzungumza mambo kama hayo. So ili niliache kwako, utuachie maoni yako, lakini nikusihi kwa story nyingine mbalimbali, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu. Story kubwa ni kwamba Mfalme Zumaridi amesema anaweza kumrudisha marehemu Steven Kanumba. Drop your comment, lakini for more stories subscribe na turn on notification ili usipitwe na story zetu.